Kilichonishawishi upole wako na heshima yako. Ah. Wazazi wangu wamekusifia sana kwa tabia yako. Sura yako ya upole inanivutia, shepu twiga mwenda pole naji.
E bwana we, it's your boy Aslay from Tanzania na unatazama Kenado Media. Endelea kusubscribe kwa Kenado Media. Hujambo na karibu. Moja kati ya vitu mashabiki wanasubiria kwa hamu ni ujio mpya wa Aslay. Aslay ni msanii tokea Bongo ama ukipenda Tanzania. Aslay anarudi rasmi kwenye gemu baada ya kutoweka kwa muda mrefu. Akihojiwa na mwanadada fulani pale 254, Aslay amefunguka mazito, hasa akimtaja Diamond Platnumz pamoja na Mbosso. Kumbuka Mbosso Khan ni msanii mmoja ya wale ambao walikuwa pale Yamoto Band wakiwa na Aslay. Hebu tazama video hii na ujione jinsi Aslay alivyomtaja ama alivyomzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Mbosso Khan.
Hi guys, you are watching Kenado Media na kama huja subscribe, endelea kusubscribe kwa Kenado Media. So in the house we have one and only Aslay kutoka Tanzania. Aslay, mambo?
Fresh.
Karibu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Labda watu wangependa kujua hizo siku zote ulikuwa umepotelea wapi?
Mambo ya muziki kidogo nilikuwa nimeacha, nilikuwa nimeanza ukulima. Nilisema niache muziki kwanza niende nianze kulima. Nilikuwa nalima huko mahindi, mboga na kadhalika, nilikuwa najaribu kulima.
Ndugu yako Mbosso saizi anafanya vizuri, mbona mngeenda Wasafi pamoja?
Hilo swala la kwenda Wasafi, tulikuwa twende Wasafi pamoja, lakini kulikuwa na masharti huko. Masharti ya kwanza ilikuwa kwamba lazima ukuwe msafi, ukuwe unaoga kila siku, lakini mimi kama mwanaume siogangi kila siku. Unajua mwanaume ni kunuka jasho, ni kunuka. Sasa huko ilikuwa lazima ukuwe msafi ndio uende Wasafi.
Aslay, wataka kusema kwamba vile wewe ni umeng'ara hivi huogangi kila siku?
Hilo swala la kuoga kila siku ni la wanawake. Mwanamke ndio anafaa kuoga kila siku, lakini si mwanaume. Ukioga mara moja kwa wiki, mara mbili, sawa. Ama ukinyeshewa, unakaa mwezi bila kuoga. Hivyo tu. Hakuna haja kuoga kila siku na wewe ni mwanaume.
Kwa hivyo ingekuwa unaoga kila siku saa hizi ungekuwa umesainiwa Wasafi ama?
Sio swala la kuoga tu lilifanya nisainiwe pale Wasafi, lakini pia kuna huyu binti anajulikana kama Zuchu. Zuchu pia alichangia mimi nisikuwepo pale Wasafi. Yeah.
Unaposema Zuchu alichangia usikuwe Wasafi, hapo unanitatiza. Maanake Zuchu ni msichana mzuri, anajua kuimba. Zuchu ni msichana mwenye roho safi na pia ni kipenzi cha boss. Alichangiaje wewe usiwe Wasafi?
Okay. Unajua Zuchu, kipindi tunataka kusainiwa pale na Mbosso, Zuchu alikuwa ananipendaga sana. Alikuwa ananitumia message, hata hizo message bado niko nazo. Alikuwa anasema kwamba Aslay nakupendanga, unaimba vizuri, ningependa kuwe mpenzi wangu. Lakini sasa Diamond alivyogundua kwamba Zuchu ananitaka na labda yeye alikuwa anataka pia awe demu wake. Sasa unapata kwamba akakataa nisikuwe Wasafi, lakini akazingizia swala la kutooga. Lakini hivyo ndivyo kulikuwa. Ndio Zuchu nilikuwa namtamani, alikuwa ananitamani na boss Diamond akaogopa.
Okay, tukiachana na swala la Zuchu, ningependa kujua kama uko single. Maanake pia mimi niko single. We uko single ama?
Mi nina mademu wengi sana. Wengine wameniacha kwa swala la kutooga, lakini wengi bado wanakuja tu.
Unajua pia mimi nakupendanga sana. Una nafasi ya demu mwingine niwe mmoja wao ama?
Nina nafasi lakini naogopa mademu wa Kenya kwa sababu nasikia kwamba ni magoldiga sana sana. Sasa unajua lazima niogope.